Katika viwanja vya shule sekondari halisi, sauti za vicheko na migongano ya miili hazitokani na michezo tuliyoizoea ya mpira wa miguu au pete. Hapo katikati ya vumbi na jua la mchana, kuna mapinduzi ya kimya kimya yanayofanywa na kundi la wanafunzi wa kike. Wakiwa wamevalia nguo zao za michezo, mabinti hawa wanaruka hewani, wanapinda miili yao kwa wepesi wa ajabu na kusimama juu ya mabega ya wenzao kwa ujasiri mkubwa. Huu ni mchezo wa sarakasi, sanaa ambayo kwa miaka mingi imechukuliwa kuwa ni miliki ya wanaume pekee. Hata hivyo, kwa mabinti hawa, huu sio tu mchezo wa kupoteza muda au kuburudisha watazamaji baada ya masomo. Kila hatua wanayopiga, kila mara wanapoanguka na kuinuka tena, ni uwekezaji wa maisha yao ya baadaye. Wanaitumia sarakasi kama jukwaa la kuvunja fikra potofu za jamii na umuhimu zaidi kama daraja la kuwavusha kuelekea kwenye uhuru wa kiuchumi. Swali kubwa ambalo wengi wanajiuliza ni je, mchezo huu wa sarakasi utawakwamua vipi kimaisha baada ya kuhitimu masomo yao? Jibu liko wazi. Katika ulimwengu wa sasa, sanaa ya sarakasi imekuwa moja ya sekta zinazokuwa kwa kasi kubwa katika soko la burudani na utalii duniani. Mabinti hawa wamejifunza stadi ambazo zinaweza kuwapa nafasi kwenye majukwaa makubwa ya matamasha ya kimataifa, makampuni ya sarakasi ya ndani na nje ya nchi, na hata sekta ya hoteli na utalii hapa nchini ambako uhitaji wa burudishaji wa kitaalamu unaongezeka siku hadi siku. Lakini faida ya sarakasi haishii tu kwenye majukwaa ya burudani. Mchezo huu unawajengea wasichana hawa kitu kinachoitwa stadi za maisha. Ili uweze kufanya sarakasi, unahitaji nidhamu ya chuma, uwezo mkubwa wa kuaminiana na kufanya kazi kama timu, na ujasiri wa kukabiliana na hofu. Hizi ni sifa ambazo hazipatikani kwa urahisi darasani, lakini ndizo zinazomfanya binti kuwa kiongozi, mjasiriamali au mfanyakazi bora wa kesho, hata kama hatofanya sarakasi kama ajira kuu. Zaidi ya hayo, kupitia vipaji hivi, milango ya ufadhili wa masomo katika vyuo vya sanaa na michezo ndani na nje ya nchi inafunguka. Badala ya kuhitimu na kusubiri ajira za serikali zilizoadimu, wasichana hawa wanaotoka shuleni wakiwa na mtaji mkononi, mtaji ambao ni miili yao, ubunifu wao na uthubutu wao. Wakati kengele ya kufunga shule ikilia na jua likianza kuzama, nyuma ya mlango ya madarasa, mabinti hawa hawaondoki uwanjani wakiwa wamechoka tu, bali wakiwa na ndoto kubwa mioyoni mwao. Wamethibitisha kuwa binti wa Kitanzania akipata nafasi na mazingira sahihi anaweza kupaa juu na kugusa anga. Sarakasi kwao sio tu sarakasi, ni silaha ya mapambano dhidi ya umaskini na ni sauti inayoiambia jamii kuwa uwezo wa mwanamke hauna mipaka. Hii ni Tai Media, mimi ni Mariam Shabani. Endelea kufuatilia makala mbalimbali kupitia chaneli yako ya Tai Media.